Unaelewa injili ambayo nakuhubiria sasa? Nakupatia mtu wa pili, mtu wa tatu kupatia, nitakupatia siku ya Jumapili. Haleluya. Wao viboko wako hapo. Wewe siwaambia kitu. Mtoto wake wa kwanza ni mlevi. Wa tatu ni mlevi, wa pili ni mlevi, wa nne ni mwizi. Amesimama kwa hiyo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mtu wa pili, unaweza kuwa uko hapa na kuwa na rutuba. Haleluya. Ndio nawaambia chunguza kila madhabahu ambao unaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda kwa madhabahu ambao haina rutuba. Na hii imeumiza wengi. Unaanza kudriniwa. Unaomba kuliko mchungaji, unafunga kuliko mchungaji, wewe ni nani? Unaanza kudreniwa. Ndio nasikia wengi wakisema kana kwamba nilienda kwa hiyo kanisa nikiwa sina kazi, sasa sina kazi. Maana alienda kwa madhabahu ambao ameshinda katika rutuba. Na hivyo anaanza kuondolewa ile rutuba aliyokuwa nayo. Tangu niende kwa hiyo kanisa, maisha yangu yalianza kwenda chini. Simekutana na watu na hiyo. Sirada ulipitia mambo kama hayo, ni kweli ama si kweli? Tangu niende hiyo church, magonjwa ndio yalianza kuingia kwangu. 99% of you, 99 of you, na all the people who gather in the altar, iwe ni madhabahu ya Bwana, iwe ni madhabahu ya giza, hao watu asilimia kubwa they possess the spirit in that altar. Hallelujah. Na iwapo umekuja kwa madhabahu kwa mfano, na hiyo wanalilia sana Mungu isiwe hapa. Kuna mtu anayesema tangu niingie katika kanisa hili kwa mfano, niliingia nikiwa na utajiri uliisha. Okay, naweza kumalizwa kwa utajiri wako iwapo roho yako. Okay. Nitakwambia kama Apostle Harrison Bishop Harrison Ng'ang'a alisema iwapo chochote ambacho ulipata kilikuwa cha giza, ukienda kwa madhabahu iliyo ya rutuba ya Mungu, jambo la kwanza utaishiwa, ndio anze kumea tena. Utapoteza kila ambacho ulipata katika giza, maana kula huko unaulizwa. Haleluya, ndio uanze kumea tena. Bwana Yesu apewe sifa. There are two possibilities and what they can happen. Am I preaching? Today I'm preaching. Today I'm teaching. I'm not preaching. Hallelujah. Iwapo kwa mfano ukija hapa, kuajiriwa kwako ilikuwa ni kwa uchawi, ulienda kwa mganga kupatia kabuti ukaajiriwa. Ukija kwa madhabahu iliyo na rutuba, jambo la kwanza unapotezanga kazi. Unasafishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo sasa ukikubali vizuri, mimi nilikuwa naenda njia mbaya, roho yako inapandwa ndani ya madhabahu, unaanza kumea tena. Iwapo ulioleka kwa mganga, ulienda kwa mganga ukaoleka, ukija hapo utapoteza ndoa yako, maana yule mganga alikupatia ni English, ni English, alikupatia English, English ama English, Ilisi inaelewa hii?
Hajui kitu anasema English kama mimi. Ndio iondoke. Haleluya. Hiyo ndoa itavunjika, ukae bila ndoa. Haleluya. Na pale pale kwa hiyo madhabahu upate ndoa. Kile kibaya kilichopandwa ndani ya roho kinang'olewa, ndicho kipandwe. Hiyo ni option number 1. Iwapo naweza enda madhabahu iliyo wale watu wanapenda kutangatanga na yale madhabahu haina nguvu. Sasa option number 2, unaweza drainiwa. Na unapodrainiwa, there's no change. You start going down, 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 down to the end. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Am I teaching somebody something? Mpaka madam amesema hallelujah mama. Say yes. Yes. Ni kazuri kanaopakwa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa umenipata vizuri? Unajua ninapoongea kuhusu uzao, nimesema uzao unaonekana kutoka kwenu. Utajua madhabahu mazuri kupitia kwenu. Utajua madhabahu mazuri kupitia kwenu. Pastor, niko na ushuhuda. Pastor, niko hivi. Pastor, tangu nikuja hapa. Mchungaji, tangu nikujue. Au kunijua. Nafsi roho yako ilikutana na Mungu ndani ya ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Weka full stop. Sababu ya masaa. Jumapili kumalizia hiyo. Ndio nipate kujua mazao mema ni yapi. Haleluya. Unapokuja ndani ya ibada, roho yako inapaliliwa. Wale ambao mnapendanga kuja absent, weka nende absent mingi hamsini shida hiyo, lakini yeyote to the surface, kila saa roho inapaliliwa, roho inapaliliwa, roho inapaliliwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kila wakati roho inapaliliwa, na ile roho inapopaliliwa inaendelea kukomaa, kukomaa. Haleluya. Kuna watu ambao watakomaa, wafikie kiwango cha magari, wafikie kiwango cha biashara kubwa, wafikie kiwango, maana roho inapaliliwa. Haleluya. Naomba nifike pale. Weka tu alama ya dukuduku hiyo umeandika. Sasa wewe msione na hapo mbele kama una kitabu.